Kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba fungeni kwa kuonekana kwake mwezi, na imekuja mabniun lil majhuli kwa maana.
Ilaika ya sayyidi ya Abal Qasim ya Rasulullah hiya salatu wassalamu alayk. Tunaendelea na kitabu Fiqhu Sunna, kitabu kilichoandikwa na Al-Ustadh Sayyid Sabiq, tukiwa katika mlango unaozungumzia sunna za kutawadha, na tulifikia mpaka katika sehemu hii ya salatu rakaataini baadahu, kuswali rakaa mbili baada ya udhu. Kifungo cha mwisho kilichobaki tukimaliza, kuna maneno pale kuanzia wama baqiya min taahudi mawqi'i al-ainaini wa ghuduni alwajh, ama sehemu iliyobaki kuhusu maangukio ya macho, kusugua sehemu ya maangukio ya macho mawili. Wama baqiya, na kilichobaki, min taahudi, katika jambo la kutunza mtu akasugua wakati wa kutawadha, mawqi'i al-ainain, maangukio ya macho mawili, yani chini ya kope mle, wa ghudhuni alwajh, na kwenye mikunjo mikunjo ya uso. Mathalan, mtu amekuwa mnene kiasi, uso wake labda umekuwa na mikunjo mikunjo, au mtu mzima sana, aghlabu uso wake tena unakuwa unabadilika, unakunjana kunjana, unafanya matuta. Anasema Said Sabiq kuhusu habari ya kusugua chini ya macho mawili na kwenye mikunjo ya uso, wa min tahriki al-khatam, na katika jambo la kutikisa pete mtu wakati anatawadha, wa min mashi al-unuq, na hata kupangusa shingo. Mambo haya kwa hakika tunayajua kwamba yamesemwa na baadhi ya watu na hadithi zipo, lakini sisi lam nataarradh an dhikrihi, hatukuyaingilia kati kuyataja hayo, lianna alahaditha fiha, kwa sababu hizo hadithi zinazotaja kuhusu mambo hayo lam tablugh darajata sahih, hazikufikilia katika daraja ya usahihi. Sisi hatukuchukua taklifu tena kutaja mambo hayo, kwa sababu zile hadithi zenyewe tumezitizama, tumezikuta hazikufikilia katika daraja ya usahihi. Lam tablugh darajata sahih wa in kana yu'mal biha, na ijapokuwa hutumiwa mambo hayo au hadithi hizo tatmiman linadhafati, kwa ajili ya kukamilisha unadhifu, usafi. Kwa hivyo ipo habari ya mwenye kutawadha katika sunna kusugua sugua makunjo kunjo ya uso labda, au chini ya kope pale, akafanya kama hata kutoa tongo vile kutoka kutawadha, kama kwanza ndo kwanza amka asubuhi, na pia kutikisa pete yake kama anayo kidoleni na vitu kama hivyo. Haya ni mambo ambayo, na pia kupangusa shingo ni habari ambayo ipo katika kukamilisha usafi mwenye kutawadha, lakini Said Sabiq anasema hatukuitaja habari hii hapa kwa sababu hadithi zake tumezitazama hazikufikilia katika daraja ya usahihi, lakini hutumiwa hayo kwa kukamilisha unadhifu. Makruhatuhu, mambo yanayochukiza kwa udhu. Makruhatuhu, yachukizayo katika sunna za udhu au katika udhu mzima. Yukrahu lilmutawaddi, imechukiwa kwa mwenye kutawadha, an yatruka sunnatan, kama ataacha japo sunna moja, mina sunani lmutaqaddimi dhikruha, katika sunna ambazo zimetangulia utajo wake. Yukrahu lilmutawaddi, inachukizwa kwa mwenye kutawadha, an yatruka sunnatan, kwamba anaacha japo sunna moja. Kule kuacha sunna, wengi wetu tunadhani si lazim, ni sunna, si lazim.
Ukifanya unapata thawabu na ukiwacha upate dhambi. Basi imekuwa ile sunna imechukuliwa kama ni kitu cha upuuzi. Hii sunna sharti afahamu mtu kwamba kuna amri ya Mwenyezi Mungu ya kufuatwa mtume wake, pale aliposema katika aya nyingi za Qur'ani, miongoni mwa hizo inna lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika kwenu nyinyi Waislamu kuhusu huyu mjumbe wa Mungu mna kiigizo chema. Mambo yenu yote mnayatizama mtume wenu kafanya nini. Mkitaka kutawadha kuswali mnachunga mtume katawadha vipi. Mkitaka kuswali mnachunga mtume kaswali vipi. Haidhuru kwenye Qur'ani tumekutajieni viungo maalum vya kutawadha fardhi, lakini mtume tumemleta maksudi, tukatoa amri kwamba nyinyi mna kiigizo kwa mtume huyu. Kiigizo hichi itabidi wakishughulikie sana. Liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, kwa yule ambaye anataraji kwamba iko siku atakutana nayo Mwenyezi Mungu na anaamini kwamba iko siku ya mwisho, achunge barabara mtume kafanya vipi mambo. Maana ukamilifu wa thawabu zake mtu kulipwa inategemea kamfuata vipi mtume. Akifika mtu katika mwanandani akishazikwa tu, katika masuala watakayomuuliza malaika watamwambia ma kunta taqulu fi rajuli almab'uthi fikum, nini ulikuwa unasema na kuitakidi kuhusu huyu mtu ambaye kapelekwa kwenu nyinyi? Hawezi kudanganya. Akijibu kwamba mimi ninamtambua kwamba Muhammad Rasulullah, pia ataulizwa umemfuata vipi? Wewe ushamtambua huyu mjumbe kaletwa kwa ajili ya watu kufundisha dini. Ehe, mbona swala zako ziko nje ya mafunzo ya mtume? Mbona siamu zako ziko nje ya mafunzo ya mtume? Mbona kutawadha kwako kuko nje ya mafunzo ya mtume? Mbona ukizika unazika nje ya mafunzo ya mtume? Umemkubali vipi kwa ni mtume huyu? Katika aya nyingine za Qur'ani kuonyesha umuhimu kufuata bwana huyu, Mwenyezi Mungu anasema fala nas'alanna alladhina ursila ilayhim wala nas'alanna almursalin wala naqussanna alayhim bi'ilmin wama kunna ghaibin walwaznu yawma'idhin alhaq faman thaqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun. Mwenyezi Mungu anasema fala nas'alanna alladhina ursila ilayhim, tunaapa kwamba sisi tutawauliza wale waliopelekewa mijumbe. Tutawauliza hawa wajumbe wamekuja hawakuja? Alam yatikum nadhirun? Bala qad jaana nadhirun, hapana, kaja mtume, wamekuja waonyaji. Sasa mbona mambo yenu mmefanya hivi nyinyi? Alam yatikum nadhirun? Fala nasalanna alladhina ursila ilayhim wala nasalanna almursalina, tutawauliza wajumbe wenyewe vile vile, mmefikisha kweli kweli ni yangu? Mbona watu wamekuja hawajui mpaka udhu kutawadha? Nyinyi mitume mmefanya kazi barabara. Wala nakusanna alaihim biilmi, na tutawasimulia hawa wote mambo yao kwa ujuzi kamili. Wama kunna ghaibin, na hatukuwa mbali nao. Walwaznu yaumaidhin alhaqu, na kipimo cha amali siku hiyo cha mezani kitakuwa ni cha kweli kabisa, cha kweli kabisa. Mezani yake itakayokuwa nzito, hao ndo katika waliofaulu. Waman khaffat mawazinuhu faulaika ma'a alladhina khasiru anfusahum fi jahannama khalidun, wa na'udhu billahi min dhalik. Kwa hivyo hizi sunna muislamu sheti azielewe katika ule uwanja wake unaotakiwa kuelewa sunna ya mtume ni nini. Mtume anasema taraktu fikum amraini, mimi nimeacha kwenu waislamu mambo mawili, ma in tamassaktum lan tadhillu ba'di, mambo ambayo kama mtakamatana nayo hamtapotea baada yangu. Kitabullahi wa sunnati, ni kitabu cha Mungu na mwenendo wangu, sunna zangu shati mzikamate barabara. Ama mkikamatana na vitu vile hivyo basi hampotei. Sasa kama mtu atafanya ibada anaacha kwa maksudi sunna ya mtume, anaingia katika jambo la makruh lenye kuchukiza. Na asili ya karaha asili yake ni haramu, itabaki kuwa ni karaha, labda akafanya mara moja moja akasahau, impitika kidogo hivi, atakuwa ni katika karaha pale, atachukiza. Lakini kama atakuwa kila akifanya ibada anaacha sunna ya mtume, basi inakuwa yeye ni karaha yake inampeleka katika haramu. Sasa Atakuwa yeye muthim, anafanya madhambi sasa, yaani atakuwa amemdharau mjumbe, kamtoa maanani. Na kinyume cha haki ni batil, kama si usiku ni mchana. Mwenyezi Mungu anasema famadha ba'da alhaqi illa dalal, pana nini kama utaacha haki isipokuwa utakuwa unapata upotovu. Kinyume cha sunna bid'a. Ukimwacha mjumbe wa Mungu, ina maana una zua yako sasa. Huwezi kuacha sunna katika dini isipokuwa lazima utakuwa umezusha kitu katika jambo la dini. Kwa hivyo Sayyid Sabiq ameweka mlango makruhatuhu, yachukizayo kwenye udhu, yukrahu lilmutawaddi, inachukizwa kwa mwenye kutawadha, an yatruka sunnatan, iwapo ataacha sunna mojawapo, minas sunani almutaqaddim, katika sunna ambazo zimetangulia nyuma, dhikruha, kutajwa utajo wake, hatta la yuhrama thawabuha, ili mwenye kutawadha asikose thawabu zake huo udhu, basi apate sunna moja moja ya mtume wake. Akiona mtume anaanza kupiga mswaki, aanze kupiga mswaki nao. Akiona mtume anaanza kwa kusukutua na kupandisha maji puani, aanze hivyo mtu udhu wake, sio aruke kwenda katika uso tu. Kuacha sunna kunachukiza, na kuchukiza huku kama itakuwa ni kila siku kutampelekea mtu kufanya haramu. Ili mtu asikose thawabu zake kamili, basi afanye sunna. Lianna fi'la almakruh, kwa sababu kufanya jambo lichukizalo, yujibu hurmani thawab, huwajibisha kukosa thawabu mtu, huwajibisha kuzikosa thawabu kama mtu atakuwa analeta mambo ya kuchukiza kila siku. Watatahaqqaqu alkarahiyatu, na inapatikana hakika kwamba mtu ameleta jambo la kuchukiza bitarki sunna, kwa kule kuacha mwendo wa mtume tu, basi itakuwa yeye kaleta jambo la kuchukiza sana. Hiyo ndiyo sunna ilivyo katika dini. Hicho ndicho cheo cha Nabii Muhammad ambacho kampandisha daraja Mola wake. Kule kufuatwa yeye imekuwa ndo dini yenyewe kamili. Sio mtu achukulie kwamba hii nikitaka nitafanya tu, kaletwa makusudi kuja kufundisha dini. Mwenyezi Mungu anasema fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum, mimi ninaapa hawawezi kuwa watu wanaamini sawa sawa mpaka wakufanyie wewe Muhammad ndiye hakimu katika matatizo yote ambayo yatakuwa nabishana watu, ikiwa kwenye dini, ikiwa kwenye dunia, lakini wewe utakuwa ni hakimu wao. Na imani ya mtu ninaikataa kama haikutimia hapo. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, kisha wasikute katika nafsi zao uzito katika hukumu tuhukumu wewe. Wayusallimu taslima, na badili yake wanyenyekee moja kwa moja kumpata mtume. Kwa hivyo ili mtu asilete jambo la kuchukiza katika ibada zake, awe anampata mtume. Na mtu hana nafasi bwana ya kuvumbua yake, maana ya mtume mengi huwezi kuyachunga bwana ukayapata yote. Atakwambia mtu nitaweza wapi kumpata mtume? Hoja yake kubwa, anazua bidhaa zake kwa sababu hawezi kumpata mtume. Atayaweza wapi ya mtume? Mtume maasum, mtume hivi na hivi. Yako baadhi ya mambo ya hususia hayo mtume anayabainisha kwamba hayo ni kwa ajili yake tu, tena anakukataza kabisa, hapa usifanye. Kama vile kufunga kwa kuunganisha, siyamu wisal, funga ya kuunganisha day and night, usiku na mchana, hiyo ni funga ya mtume peke yake. Akawakataza masahaba wasiende hapo, ni hususia. Na akawaambia, mimi nalala, mimi ninafunga mimi, lakini mkae mkijua fani yangu nyingine, yut'imuni rabbi wa yasqini, ananilisha Mola wangu mimi na kuninyesha kwa siri. Sisi maanbiai tuna mambo mengine kabisa, nyinyi hamna. Kwa hivyo ile stahamala yangu ninayo mimi ya kustahimili kiu na njaa, wewe hutakuwa nayo. Usinifate katika kuunganisha funga usiku na mchana, utaumia. Wako watu wametokezea kufanya ukaidi, wakafunga usiku na mchana. We matokeo yake mtu anataka kutema mate ya haruki, anateremka kidevuni. Alipofika mtu mzima, mtu keshavurugika mwili wote, kishauharibu, hakumfuata mtume. Mtume kishamwambia usinifate hapa, hapa ni hususia yangu peke yangu. Mtume alifanya ukaidi, mtu akamwambia mimi Inni ajidu quwwatan, mimi nazo nguvu zaidi, naweza kufanya sunna hii ya saumu ya wisal. Alipofika tu utu uzimani huyu anasema kila kitu changu kikawa kigumu, kuinuka kwenye sala zangu za tahajudi ngumu, sasa siwezi tena, nishajivunja vunja. Sasa nikawa nasema ya laiti kama ningesikiliza wito wa Mtume nikamfuata pale ujanani kwangu, nisingekuwa leo ninashindwa na mambo haya. Mimi najuta bwana, najuta. Ama kweli Mtume wa kweli huyu bwana hakukatazi jambo isipokuwa lina shari na wewe, na kuamrishi jambo isipokuwa lina kheri na wewe. Kwa hivyo inapokuja habari ya Mtume kutokufuata kwamba haiwezekani, itakuja kwa hoja kamili, dalili ya wazi kabisa kwamba hapa ni hususia ya mitume. Mengine yote yanakuwa umumian, hayo katika umumian unahimizwa. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, Muhammad waambie watu kama nyinyi kweli mnampenda Mungu basi nifuateni mimi. Eti mnifuate bwana, kama mnampenda Mwenyezi Mungu mnifuate mimi, na mkinifuata mimi yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum, na nyinyi pia atakupendeni Mwenyezi Mungu na kukusameheni dhambi zenu. Kwa hivyo ile hoja ya kusema kwamba tutamweza wapi mtume kumfuata, wakati huo huo anazusha mengine, mtume kashindwa kumfuata, anayo nafasi ya kuongeza mengine. Uliwezaje kuzua mengine ukashindwa kumfuata mtume? Sasa Muislamu bwana, katika mambo ya ibada haya hana nafasi ya kuchukua lake popote pale, amefungwa barabara katika duara maalum, yuko chini ya uongozi wa mtume, hawezi, hana kipengee chochote cha ibada ila atamkuta mtume yupo hapa anamwamrisha au anamkataza. Mtume anasema laisa min amalin allati tuqarribukum ila aljannati wa qad amartukum bihi, hakuna amali yoyote ambayo itakusogezeni peponi mimi nipo nishakuamrisheni zamani, na lolote lile la kukuteni motoni basi pia vile vile hamlikuti isipokuwa mimi nishakatazeni. Mtume lazima afuatwe. Ukiamka tu basi yuko mtume anakufundisha namna ya kusema maneno. Ukiamka, ukiingia chooni, mtume yupo anakuongoza. Ukitoka chooni, mtume yupo anakuongoza. Alimradi huna jambo hata moja, namna ya kwenda mazikoni, namna ya kuchukua jeneza, namna ya kuzika, nini uwe katika hali gani wakati unakwenda kuzika, mtume hajakuachia hivi hivi. Huna nafasi ya kutia lako bwana. Yeye Mwenyezi Mungu dini kaifunga, na mtume wake anakwambia hakuna jambo lolote la kukukaribisha wewe na pepo ila mimi nishakuamrisha. Hivyo kuacha sunna katika ibada ni kujiingiza mtu katika mambo ya kuchukiza, na akiwa kuchukiza kwake itakuwa ni kuchukiza kwa kila siku, basi moja kwa moja anaingia kwenye haramu, huenda akafukuziliwa mbali na ibada zake zile, akaambiwa toka, hazitajiwi hizi, utamtafuta kukulipa. Ndipo pale mtume aliposema idha salla al-abdu fa atamma ruku'aha wa sujudaha, ataposwali mja akatimiza rukuu na sijida kwa mujibu wa mtume alivyomfundisha, namna ya kurukuu, namna ya kusujudu, nini kisemwe, hapo ndipo atapopata kulipa sawa sawa ibada yake. Qalat as-salatu, hapo husema swala, hafidhaka Allahu kama hafidhtani, akuhifadhi Mwenyezi Mungu kama alivyomhifadhi mimi. Faturfa'u, swala ile irufaishwe, ingojewe mwenyewe siku ya siku alipo. Na kinyume chake, wa idha salla al-abdu fala atamma ruku'aha wala sujudaha, ataposali mja asitimize kwa mujibu wa funzo wa Mtume, akarukua anapotaka yeye, akasujudu anapotaka yeye. Na hapa imetajwa rukuu na sijida, lakini mambo yote akatawadha anapotaka yeye, asimpate Mtume. Basi swala ile, qalat as-salatu, husema swala, dayya'aka Allahu kama dayya'tani, akupoteze Mwenyezi Mungu kama alivyompoteza mimi, akudhalilishe Mwenyezi Mungu kama alivyonidhalilisha mimi, akuharibia mambo yako yote. Ina maana hii swala ina roho maalumu, inaomba dua kwa ajili yako au inaapiza dhidi yako. Mtu awe makini asije akafanya mambo akaapiza na swala. Sijui itakuwaje mtu akifikwa na apizo za swala. Maana hiyo swala ni silatun baina al-abdi wa rabbih, ni maungano baina ya mtu na Mola wake. Akiapizwa na sala mtu kaumia, na akiombewa dua mtu na swala, basi Amewafiki katika kheri zote. Hii sunna kuichunga kwake ni kuchunga kukubwa kwa takiwa kwa Muislamu. Maana kuacha sunna ni kujitia mtu katika mambo ya makruhu, na makruhu asili yake ni haram. Kama itakuwa inafanywa kila wakati kwa dharau itakuwa ni haram moja kwa moja. Nawaqidul wudu. Sasa tunaingia katika mambo yatenguayo udhu. Liwudhui nawaqidun, kwa ajili ya huu udhu kuna mambo maalum yanatengua udhu, yanaharibika, na ukiharibika na kuwa batil, na ukiwa batil ina maana sala yake mtu haitakubaliwa. Kwa hivyo tusije tukaona katika miaka iliyopita tokea Mtume ahajir kutoka Makka kwenda Madina, leo hii tunahesabu miaka 1414, bado tumekaa kitako tunazungumziana milango ya udhu katika dini, kwa sababu udhu ndio utaofanya swala iwe sahihi. Kwa hivyo hakuna kikomo cha kuzungumzia udhu. Kila siku mtu awe anacheki, mimi natawadha sawa sawa, iwe kila siku anafanya revision katika sunna ya Mtume, anatazama tena na tena, labda nimeghafilika na jambo fulani, mimi pengine sifanye siku hizi, labda nimeacha sunna fulani ya Mtume sifanyi mie. Anafungua tena mara kwa mara ili hakikishe kwamba anafanya kama alifanya Mtume. Kwa ajili ya huu udhu nawaqidun, kuna mambo yatenguayo, tubtiluhu, ambayo mambo hayo hubatilisha udhu ule kwa hauna maana, haufai. Watukhrijuhu an ifadati almaqsudi minhu, na ukautolea mbali udhu ule katika mambo ambayo yanaweza kuleta faida ya makusudio ya udhu ule. Yani makusudio ya udhu ni kuswali kwa mfano. Kwa hivyo isipatikane faida ya swala kwa sababu udhu umeharibika. Nadhkuruha fima yali, anasema Sheikh Sabiq, tunayataja au tutayataja hayo mambo yatenguayo udhu kama hivi ifuatavyo. Kwanza, kullu ma kharaja min as-sabilaini, kila chenye kutoka katika njia mbili za siri za mwanadamu, akiwa ni mwanamke au mwanamume, madhali kimetoka kitu katika sehemu yake ya siri, basi udhu hana. Chochote kilichotoka, hata kama ni uzi, jiwe, basi udhu usitenguka. Itabidi pale hawezi kufanya ibada ikakubaliwa ya sala, akatawadha mara ya pili. Uislamu ni usafi mtupu. Mwenyezi Mungu ni mzuri na anapenda mazuri. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamala. Hatakubali swala ya mtu ambaye hana udhu. Eti mtu awe mtakatifu sana mbele ya Mola wake. Na haya mambo ya udhu haya ni tohara ya nje nje tu hii, bali kuna usafi wa ndani, usafi wa moyo huo sasa, usafi wa kujitenga na madhambi, huo ndo mkubwa zaidi huo, libasu taqwa hiyo sasa. Qad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum wa warisha, Mwenyezi Mungu ameteremsha kivazi nyinyi mustiri tupu zenu hizi na mapambo akupeni mjipambe, halafu akakupeni walibasu taqwa, na vazi jingine la uchamungu. Hilo ndio Mwenyezi Mungu analijali zaidi kuliko hilo vazi la dhahiri la kuonekana. Nabii Isa alayhi salam anawaambia Mayahudi, msinijie mimi mmevaa maguo ya kipadri, maguo ya kiuchamungu, maguo ya kiaskofu, na kumbe vitendo vyenu vinampita mbwa mwitu porini. Mimi njieni mmevaa maguo ya uchamungu, lakini halafu na vitendo vyenu vinawafiki nguo mlizozivaa. Au kama si hivyo, Mwenyezi Mungu haangalii nyuso zenu wala nguo zenu. Kwa hivyo kuna tohara nyingine ya ndani ya moyo. Mwenyezi Mungu anamcheki mtu ndani ya moyo, ana uchafu wa namna gani. Akiwa na hikdi kwa wenziwe, chuki, unafiki, madhambi, basi yule mtu sala zake inakuwa pale hapati kitu, hata kama alitawadha vipi. Haya mambo yote ni sambamba, usafi wa kiwiliwili, usafi wa dhahiri huu, usafi wa ndani, namna kama hiyo. Kwa hivyo anasema chochote kitokacho katika sehemu mbili za siri hubatilisha udhu usiwepo tena. Yaani sehemu mbili, alqubuli wadubur, ni mbele na nyuma. Wa yashmulu dhalika ma yati, na inajumuisha inakusanya hayo haya yafuatayo: albaul, choo kidogo kikitoka mtu hana udhu, walghaib, na choo kikubwa. Haya mambo ya choo kikubwa na kidogo, dalili yake kama mtu ana udhu, liqauli llahi taala, Ni kutokana na tamko la Mwenyezi Mungu mtukufu katika aya iliyoamrisha habari ya udhu iliyopo katika surati Al-Maida aya nambari 6. Katika aya hiyo kuna kifungu cha maneno kisemacho au jaa ahadun minkum min al-ghaib, au kama amekuja mmoja wenu akitokea chooni. Wa huwa kinayatun an qada'i al-haja, kutoka chooni maana yake ni maneno hayo, ni kinaya ya maneno inafahamisha kukidhi haja, min baulin wa ghaitin, katika choo kidogo na kikubwa. Akienda mtu haja hizo basi udhu hakuna. Jambo la tatu, rihu duburi, ni upepo utakaomtoka mtu katika sehemu yake ya nyuma. Dalili kwamba upepo ukitoka hakuna udhu, lihadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, ni kutokana na hadithi ya bwana Abi Hurairah, Mwenyezi Mungu amwiradhi, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume kasema la yaqbalu Allahu salata ahadikum, hatakubali Mwenyezi Mungu swala ya mmoja wenu, idha ahdatha, pindi anapohuduthi, hata yatawadda, mpaka atawadha. Aliposema hadithi hii Abi Huraira alitamka neno idha ahdatha, anapohuduthi. Hakulifafanua neno hili kuhuduthi kwa maana yake ya kumfahamisha kila mtu. Faqala rajulun min Hadramaut, alikuwa mtu Hadramaut pale Yemen, jamaa zao kina Said Bakarani washihiri. Alikuwa Hadramaut pale. Hadramaut ilimpita lugha ile kwa hakika. Akasikia habari ya kwamba mtu akihuduthi, kuhuduthi vipi? Akauliza, mal hadath, hii hadath hapa kitu gani? Ya Aba Huraira, ya Abi Huraira. Qala, Abi Huraira akamwambia, fasaun fusaun au duratun, ni kutoa pumzi kwa nyuma au kutoa sauti ya pigo hasa. Huko ndo kuhuduthi huko. Fusaun au duratun, ni kutoa upepo kwa kutoa pumzi tu, hamna sauti yoyote, hakuna aliyesikia, labda itokee harufu tena watu watajua kwamba sasa hewa imeharibika. Lakini wakati mwingine hakuna harufu, anajijua mwenyewe mtu kwamba ameshatoka na upepo. Au duratun, au sauti ya pigo, pamoja na upepo unafuatana na pigo maalum. Hayo mambo maarufu sana, hakuna ambaye anajingikiwa nayo. Kwa hivyo akamfasiria kwamba hiyo ni fusaun au duratun. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii imewafikiwa na maimamu wawili wa hadithi wakubwa, Bukhari na Muslim. Wa anhu, na dalili ya pili kutokana na huyu huyu Abi Huraira radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amradhi, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, idha wajada ahadukum, pindi amekuta mmoja wenu, fi batnihi shay'a, katika tumbo lake mna kitu, hali si nzuri, anapata mtutumo mtutumo, labda kafutaria njugu mawe, maharagwe na baadhi na kunde na kadhalika na kadhalika, anapata mtutumo mtutumo, hali si barabara, kila wakati mambo si mazuri, hajatoka na upepo, lakini tumbo linasikitika nasikitika, anakuwa na wasiwasi. Sasa Mtume sasa anamwondoshea mushkili. Idha wajada ahadukum fi batnihi shay'a, atapokuta mmoja wenu katika tumbo lake mna kitu, fa ashkala alayhi, naye akatia mushkil, akafanya wasiwasi, akhraja minhu shay'un, amekushatoa yeye katika tumbo lake chochote kile cha upepo, amla, au hakutoa kitu, basi imekuwa anaharibikiwa. Maana yake akifika mtu katika stage ya kuwa na wasiwasi kama hivyo, ibada yake itakuwa na mushkili mkubwa, haiwezi kuwa sahihi, haiwezi kusihi. Eti atie percentage alalie upande fulani kwamba ndivyo au sivyo, hapo itakuwa barabara. Sasa huu mambo ya wasiwasi huu ni mambo mabaya sana bwana. Hakuna kitu thakili kwa mwanadamu kama ana wasiwasi, basi ana ugonjwa mkubwa sana, na mpaka ibada zake zitakuwa sasa na wasiwasi mkubwa. Bwana Mtume amejitahidi kuondosha wasiwasi kwa Muislamu katika mifano namna kwa namna. Sio mtume peke yake, na Mwenyezi Mungu vile vile kateremsha sura maalum, awe mtu akizisoma sura hizo ili kujikinga kwa Mwenyezi Mungu na mambo ya wasiwasi. Qul a'udhu birabbin nasi malikin nasi ilahin nasi min sharri waswasil khannas. Sura hizo utaona mtume alikuwa halali mpaka azisome yeye mwenyewe, na hata katika ibada za usiku za qiyamul laili hizi utaona mtume rakaa yake ya mwisho anaifunga kwa al-ikhlas na muawadhataini, ikiwa ndani yake anajikinga na mambo ya wasiwasi. Iko siri kubwa ndani yake kwamba wasiwasi ni ugonjwa mkubwa sana. Wasiwasi ndio silaha kubwa anayoitumia Ibilisi kuharibu umma wa Adamu. Wasiwasi akiwezacho yeye ni kushawishi nafsi ya mwanadamu akaitia wasiwasi. Hana nguvu nyingine ya utawala ya kumburura mwanadamu akamtia kwenye maovu ila ni kumpambia mambo akamtia wasiwasi. Akipatwa mwanadamu na shetani akiwa na wasiwasi, basi kapatikana kweli kweli, kapatikana sana. Kwa hivyo unaanza wasiwasi katika mambo madogo madogo, ni haya haya ya tumbo kukututuma tutuma haya. Na udhu mimi sina udhu. Baada ya dakika mbili itakimiwa sala, amekaa muda mrefu, shetani kisha kuondosha sasa hivi katawaza tena. Unakuja zako ndani ya swala sasa, unafunga swala, tumbo linatutuma tena, hujatoka na upepo chochote, lakini pale pale tena kwa shetani anakuambia unasali kitu gani? Tahuduthi wewe, unatoka tena kwenye swala. Kama utamuendekeza katika mara moja mbili hizo, ina maana kisha kutia ugonjwa tena, ugonjwa mkubwa sana. Kuna wakati shetani anamfikisha mtu pabaya sana, anamwambia wewe ukenda msikitini utakufa kule kule msikitini wewe. Mjibu mwambie ndio, nikifia kule si ndo aula zaidi, tanifie wapi? Nifie msini? Wewe mpumbavu nini? Katika khairu buqatin min al-ardhi masjid, katika uwanja mtakatifu ardhini hapa hakuna isipokuwa msikitini. Sasa unanitisha kitu gani mie? Kunaambia kwamba nitakufa kule kule, anakufikisha pabaya sana mpaka unafunga swala, zile pumzi zina collapse ndani ya swala, unajiona kwamba huna hata pumzi za kuswalia. Ina maana kwamba uvunje swala na uache kuswali, ina maana kwamba kila ukiswali wewe ndio inakuwa ugonjwa unazidi zaidi. Shetani anakufikisha pahala mpaka Qur'ani usisome, kwamba yeye ni shetani mbaya mchafu, hapendi Qur'ani kusoma wewe. Muislamu ukishafika stage kwamba usome Qur'ani na ufanye ibada, tena hapo hatari kubwa. Na kuna baadhi ya viumbe wanamtuu shetani kwamba shetani wake huyu hataki kisomo. Ehe, hataki kisomo, anataka nini? Anataka brandi, anataka na whisky. Maanake huyu kampata kwenye kibuki, huyu mbuki huyu. Anataka brandi na whisky na hivi na hivi. Anatii mtu bwana, anakwenda kununua machupa ya whisky na brandi aipate salama yake, maanake kamfikisha pabaya sana. Hivyo ndio inavyokwenda. Unaanza kumuendekeza katika haya madogo madogo haya. Mtume sasa hataki mtu atawaliwe na Ibilisi. Anatuambia hivi, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Anatuambia Mtume akihisi mtu hivyo, fala yakhrujanna min almasjid, asikubali kutoka katika swala yake. Hapa imetumika masjid jina kwa sababu masjid ni pale pa kusujudia, si lazima iwe msikiti hapa, juu ya mswala tu. Asitoke mtu katika swala yake, maana kuvunja swala kipuuzi puuzi yake jambo kubwa sana. Kuwa ushakaa mbele ya Mwenyezi Mungu pale, Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu ndio mkubwa kuliko chochote, shamwambia. Alafu jitokee jambo lile kubwa zaidi kuliko ile ibada ya sala, pale utoke kwenye sala. Kubwa sana. Litokezee jambo lima la budda minhu, udhu umevunjika pale kwa uhakika, swala yako basi itakuwa itabidi utoke katika swala. Ndio yako baadhi ya mambo tutakuta mbele huko tunakokwenda katika hii fiqh sunna, yanamfanya mtu atoke kwenye swala, mambo maalum. Lakini sio basi kijiwasiwasi kimekuja hivi kila mara mtu kavunja swala, ndio kavunja swala. Mtume anakwambia fala yakhrujanna, asitoke huyo mmoja wenu akipata hayo min almasjidi, katika swala yake, hatta yasmaa sautan, mpaka asikie sauti yeye mwenyewe ajue da, udhu huo unatoka sasa, sina kitu mimi, nitoke sasa tawadhu. Au yajida rihan, au kama hakusikia sauti aanze kupata harufu, anapata harufu chafu mbovu. Sasa moja kwa moja itampelekea kwamba hii ndio yakini sasa kwamba mimi sina udhu hapa. Hadithi hiyo rawahu Muslim, ameisimulia Muslim. Na kabisa mtu asikubali kuendekeza wasiwasi, sheti aipate yakini. Na hii habari ya kupata sauti na harufu bado kabisa haijawa ni yakini kwamba mtu kavunja udhu yeye. Muradi wake hadithi hii ni kwamba apate yakini. Imekadiriwa ikiwa yale mambo yanamhusu yeye pale peke yake alipo anaswali, na ule mtutumo wa tumbo ndo yeye ndo mwenye nao, anajihisi vile, hapa atajifikiria kwamba ni yeye kavunja udhu. Lakini kuna wakati mwingine hiyo sauti ishapatikana, na kama sauti harufu tayari imetokeza, lakini hana mtu wasiwasi wowote kama ni yeye. Pengine mtu mwingine sala ya jamaa inaswaliwa, sio kama kasikia sauti tena au harufu tena, nitoke mie. Hapana, sio hivyo. Muradi wake hapa hadithi inafunza kupatikana yakini, kwa sababu udhu hautenguki mpaka kwa yakini ya kutenguka udhu. Anasema Sayyid Sabiq, walaisa sam'a, na wala haikuwa huko kusikia au wujidani raiha, au kupatikana harufu, haijakuwa bado shartan fi dhalika, ni sharti ya kwamba udhu umetenguka abadan. Bal, lakini almuradu husulu lyaqini, madhumuni hapa ni kupatikana yakini. Yakini ni jambo mtu kuliyakinisha kwa uhakika, ikawa anaweza kula kiapo kwa jambo hilo, wallahi tallahi nipe kafir. Akifika stage hiyo, basi hakika hiyo ndio yakini hiyo. Isije ikawa alafu anaambiwa unaweza kula yamini, lakini kwa yamini sio kwa udhu wangu pale, hapana, huwa unaweza kula yamini hapo sasa tayari unaweza kula yamini, wewe unaweza kula yamini, hiyo ndio yakini. Bali almuradu husulu lyaqin, bali madhumuni ni kupatikana yakini, bikhuruji shay'in minhu, kwamba kimetoka kitu kwake yeye, sio kusikia tu au kupata harufu tu puani. Yakini kwamba ni mimi ndo nilovunja udhu, hapo ndo atatoka kwenye sala yake. Hivi hivi tu Mtume anamkataza mtu asizoee kuchezewa na shetani kumtoa kwenye swala, si masala, bali amjibu kimoyomoyo. Katika riwaya nyingine zimekuja kama kwenye Bulugh Marami zimo na vitabu vingine mbalimbali, amjibu kimoyomoyo, amwambie kadhabta, umesema uongo wewe, mimi sikuvunja udhu bado, unaendelea swala yako bado. Arabiu wal khamis wasadis, jambo la nne pamoja na la tano na la sita katika yale yatenguayo udhu, katika vitu vitokavyo katika sehemu ya siri ya mbele au nyuma, almaniyu walmadhiyu walwadiyu, ni maji ya manii yakitoka hana udhu, na yakitoka madhii vile vile hana udhu, na yakitoka maji yaitwayo wadi hana udhu vile vile. Katika darsa za nyuma tulipokuwa tunazungumza mlango wa najasati, waliowahi kubahatika tulizungumza ni kitu gani manii na ni kitu gani madhi na ni kitu gani wadi. Kama mtu hakuwahi kupata darsa kama hizo, basi kanda zipo, kitabu kizima hichi cha kirekodi, ajaribu kupata mlango ulioanzia mambo ya najasati, apate kujua nini manii, nini madhi, yanatoka kwa gani, nini madi, na nini hukumu ya kila kimoja katika hicho, unajisi wake au utahiri wake. Lakini sasa tuko katika sehemu ya yatenguayo udhu, hatuzungumzii kipi najisi au kipi kitu fulani au kipi kitu fulani. Ikitoka chochote katika mambo haya inakuwa udhu hakuna. Ni kauli Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kutokana na kauli ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu fil madhi, aliposema kuhusu madhi, Alipoulizwa kuhusu madhi, Mtume alijibu fihi alwudhu, katika jambo la kutokwa na madhi itabidi upatikane udhu, ukatawadhe, huna udhu. Hii ilikuwa ni jawabu Mtume anaijibu suala ya Sayyidina Ali bin Abi Talib. Sayyidina Ali alimtuma mtu Miqdad ende akamuulize Mtume juu ya habari ya yeye mwenyewe Sayyidina Ali, lakini yeye mwenyewe hakwenda. Inasemekana akimwonea haya kwa cheo alichonacho kwamba yeye mbali ya kuwa ni ndugu yake Mtume, mtoto ni ami yake, bali pia ni mkwewe, amemwolea mwanawe Fatima. Lakini kiwiliwili chake Sayyidina Ali kilikuwa na nguvu fulani, anatokwa na madhii kila wakati. Sasa anataka kujua mambo yake ya ibada atakwendaje. Haya madhii yakitoka haya akogi janaba au itakuwa ni kutawadha udhu tu peke yake? Nini habari yake? Akamtuma bwana mmoja Mikdadi akamuulizia mambo haya. Mtume akajibu fihi alwudhu, ndani yake jambo hili itabidi upatikane udhu. Chochote kikitoka katika siri, sehemu ya siri, mbele au nyuma, basi udhu umetenguka, mtu akatawadha. Na haya madhi kwa ufupi ni maji ambayo yana mnato mnato hivi, meupe meupe, lakini si meupe rangi ya maziwa kama manii, meupe meupe katika meupe rangi ya maji, weupe wake rangi ya maji, au weupe wake rangi ya umande, umande kwenye majani, ndio hiyo hiyo sura ya maji. Ni maji yenye mnato, yanakuja maji hayo wakati mtu anapokuwa na fikra ya mambo ya matamanio, au pamepita starehe kabla ya kuingiliana baina ya mtu na mumewe au mtu na mkewe, basi hutangulia kwanza kutokeza maji hayo. Hayo huitwa madhi. Maji haya ni najis, kwanza yenyewe ni najis, na kwa kuwa yamemtoka mtu basi udhu hana vile vile. Na yanapatikana zaidi maji haya kwa watu wenye umri uliofikia baligh, ambao bado hawakuingia katika mambo ya ndoa. Mara kwa mara huwa wanapata kitu hichi, bali hata waliooa, tegemea mtu nguvu zake za mwili zilivyo, huwa mtu mwingine anapata sana maji hayo. Mmoja katika waliopata maji hayo sana kwa mara nyingi ilikuwa ni Sayyidina Ali bin Abi Talib, na wengine wengi ambao waliripoti kwa Mtume kwamba wao walikuwa wanakoga kila wakati mpaka walipojua kwamba ala, kumbe si kuna kukoga, hii ni kutawadha tu, lakini kwa mtu kila wakati anakoga, maana kila wakati anapata maji hayo, isipokuwa imepewa takhfif najisi yake kwa madhi yaingiapo kwenye nguo, kwa kuwa kijana hali yake ndo anakuwa iko taabuni sana, kila mara anapata mambo kama hayo, basi imepewa msamaha, yakiingia kwenye nguo unaweza kunyunyiza maji, ikawa basi unaweza kuswali na nguo ile. Lakini kuwa najis ni najis, imepewa takhfifu kwenye nguo za vijana, wanaweza kunyunyiza maji juu yake. Hayo ndiyo madhi. Na alwadi, wadi ni maji vile vile kama madhi, sura yake yana mnato vile vile, lakini mnato wake si mkubwa sana kama madhi. Ama hii wadi ni maji mepesi vile vile, hayo yanatoka baada ya mtu kwenda haja ndogo. Ukishamaliza haja ndogo, mara nyingi anapatia maji yaitwayo wadi, na asipojua mtu anaweza siku zote ataondoka pale na najis, na hiyo wadi najis vile vile. Sasa mambo kama hayakusoma vizuri, huenda mtu ikawa kila siku pale akitadawal anaondoka na najis, akasali na najis, na matokeo yake itakuwa yeye ibada yake imekuwa mushkili mkubwa, haikusihi. Ndiyo maana kila kitu katika ibada kisomewe kwanza kabla ya kutendwa. Asikubali mtu kuachwa kwenye mataa, lugha ya kisasa hiyo. Asikubali mtu kuachwa kwenye mataa katika upande wa dini yake, ikawa yeye ni kufuata tu, ni mbumbumbu tu, hatujui kitu kitumbatilishia udhu na hivi na hivi, yeye yumo tu. Hapana, fanya kitu kwa uhakika, uijue halali yake na haramu yake, batili yake, sahihi yake.
Hayo mambo ya wadi yanakuja maji hayo baada ya mtu kutabawal, na ndiyo maana Mtume akampa amri mwanamume akasema, idha bala ahadukum, atapokojoa mmoja wenu, falyantur dhakarahu thalatha maratin, na aikamue mwanamume tupu yake mara tatu. Kuna mshipa maalum chini akiupata ndio inaweza kumalizika ile wadi, akaondoka pale sasa. Na asipojua mtu anaweza siku zote akaondoka pale na najis, na hiyo wadi najis vile vile. Sasa mambo kama hayakusoma vizuri, huenda mtu ikawa kila siku pale akitabawal anaondoka na najis, akasali na najis, na matokeo yake itakuwa yeye ibada yake imekuwa mushkili mkubwa, haikusihi. Ndiyo maana kila kitu katika ibada kisomewe kwanza kabla ya kutendwa. Asikubali mtu kuachwa kwenye mataa, lugha ya kisasa hiyo. Asikubali mtu kuachwa kwenye mataa katika upande wa dini yake, ikawa yeye ni kufuata tu, ni mbumbumbu tu, hatujui kitu kitumbatilishia udhu na hivi na hivi, yeye yumo tu. Hapana, fanya kitu kwa uhakika, uijue halali yake na haramu yake, batili yake, sahihi yake. Hayo mambo ya wadi yanakuja maji hayo baada ya mtu kutabawal, na ndiyo maana Mtume akampa amri mwanamume akasema, idha bala ahadukum, atapokojoa mmoja wenu, falyantur dhakarahu thalatha maratin, na aikamue mwanamume tupu yake mara tatu. Kuna mshipa maalum chini akiupata ndio inaweza kumalizika ile wadi, akaondoka pale sasa. Kama si hivyo, kwa kwenda mbio mbio tu, akinyanyuka pale wadi inafuatia, tahamaki, anarovya nguo zake, alafu anakwenda kusema Allahu akbar, hamna kitu. Falyantur dhakarahu thalatha marati, aiminye kuikamua tupu yake mara tatu, huku anajisaidia kwa kujikohoza kohoza kidogo, angalau anamaliza maliza. Wengine kukohoa kohoa kwa nguvu namna kama hiyo, kwa sababu inapatia maji wadi. Na hayo wadi mbali ya kwamba yakitoka kwamba mtu ana udhu, bali yenyewe ni najis sawa sawa na madhi, isipokuwa manii tu ndiyo tahir, ingawa yakitoka hayo hukumu yake ni janaba. Yakitoka kwa matamanio, isipokuwa yakitoka kwa ajili ya ugonjwa, hukumu nyingine inakuwa kabisa. Lakini kama mtu katamani, kafikiri hata usingizini, basi hukumu yake ni janaba, isipokuwa kitu chenyewe inakuwa ni tahir, si najis. Na pia mtu akitokwa nayo hayo, kama hata hakutenda kitendo, mbali ya kuwa na janaba, udhu vile vile hana. Hiyo ndio tofauti baina ya madhi na wadi na mani. Wa liqauli Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, na kutokana na kauli ya Abdullah bin Abbas, Mwenyezi Mungu awe radhi na baba yake, amesema amma almaniyu, ama kuhusu manii, fa huwa alladhi minhu alghusl, hayo ni kitu, hicho ni kitu ambacho kwa kitu hicho kikitoka inabidi kukoga lazima janaba, ila yakitoka kwa ugonjwa. Yakitoka kwa ugonjwa masala mengine, si kukoga moja, mtu atawaza tu. Hiyo ndio fatwa aliyojibu Ibn Abbas wakati alipokuja mtu mbele ya watu katika masahaba wakiwa wamefanya halqa katika msikiti, na Ibn Abbas qaimun yusalli, anasali. Yule mtu alipokuja aliuliza, hal minkum min muftin, jamani mloko hapo wengine masahaba mtume, labda yuko mmoja wenu anaweza kujibu maswala mufti kidogo hivi katika dini. Wale akamwambia sal, uliza haja yako bwana. Akasema, yake mimi nina tabu kubwa, kila nikienda haja ndogo yanapatia maji bwana, maji ya manii. Sasa mimi vipi hukumu yangu, nikoge mimi kila nikikojoa nikoge mimi? Wale wakamuuliza, unakusudia maji gani mzee? Maun dafik, anasema maji ya chupayo. Maji ya chupayo gani? Ni yale ambayo yakunu minhu alwalad, anafanyika mtoto ndani yake. Akajibu naam, ndiyo hayo hayo. Wakamjibu akamwambia, itakubidi ukoge, itakubidi ukoge, hayo manii imetoka janaba hiyo. Ibn Abbas ile fatwa inajibiwa, anaisikia, anaswali, lakini wakati huo yule bwana akawa anakwenda zake, lakini huku anarejea rejea nyuma.
Lakini kutwa mara ngapi nitakuwa ninakojoa mimi? Maji haya mengi ninayokunywa mimi. Na pengine mtu ana baul sukar, anakojoa kutwa mara 30. Sasa kila akikojoa yeye anakuja maji yale ya chupayo. Ina maana kwamba kila kikojoa koga hayo maji sitamtia homa na tamtia pneumonia. Ikawa anakwenda atakurejea, hakutosheka na jawabu lijibiwa ile. Ibn Abbas akaswali mbio mbio. Aliposwali mbio mbio, wakati yule bwana kaenda zake, akawauliza wale jamaa pale, nyinyi jawabu mliompa yule mtu mmempa jawabu ile kutokana na nini? Kitabu cha Mwenyezi Mungu? Wakajibu la. Mmemjibu kutokana na kauli ya Mtume? Wakajibu la. Basi mmemjibu kutoka wapi? Wakasema tumejibu kutokana na kiasi cha akili, rai. Ibn Abbas amehamaki kidogo, akawaambia kwa ajili hiyo ndiyo maana Mtume kasema faqihun wahidun khairun min alfi abidin. Ndio maana Mtume akasema mtambuzi wa dini mmoja ni bora kuliko wanaofanya ibada wa 1000 hawana maana. Aliyosoma dini yake akaitambua vizuri, akajua udhu wake, akajua sala yake, ni bora kuliko wafanyao ibada 1000 hawana maana yote. Maana ina maana kuinuka. Akasema niitie yule bwana pesa. Akaitwa yule bwana. Alipokuja akamwambia Ibn Abbas, anamwambia unaonaje bwana hichi kitu ambacho kinakutoka wewe kila ukikojoa? Hichi kitu hebu niambie, unahisi raha yoyote katika mwili wako? Unapata hisia matamanio hivi? Akajibu la, sipati. Hupati matamanio? Sipati matamanio. Je, katika mwili wako unahisi msisimko fulani hivi kwamba kitoka? Akaambia sipati, mimi sihisi, nasikia toka tu. Akamwambia juu yako ni kutawadha, hayo ni maradhi, huo ni msukumo tu wa ugonjwa baba, huna haja kukoga. Kwa hivyo yakitoka kwa njia ya matamanio ndiyo inakuwa alghuslu, kukoga, ama kwa ugonjwa tu si kukoga. Wa amma almadhyu, na ama kitu kiitwacho madhi, walwadi, na hiyo wadi, faqala, Mtume kasema, au huyo Ibn Abbas kamwambia mtu, ighsil dhakaraka, osha tupu yako, au madhakirika, au tupu zako zote zilizokuzunguka. Maana pengine imechurizikia imeingia kwingine vile vile, osha vitu vyote, ujiondolee wasiwasi. Watawadha wudhuaka, na utawadhe udhu wako lisalati, kwa ajili ya swala. Kutokana na wadi na madhi tawadha udhu. Ama manii yakitoka kwa matamanio, alghusl, ni kukoga. Rawahu al-Bayhaqi, hadithi hii ameisimulia Bayhaqi fi sunani, katika kitabu chake alichokiita Sunani al-Bayhaqi. Jambo la pili ambalo linatotengua udhu, an-naumul mustaghriq, ni usingizi mzito wenye kumzamisha mtu katika kulala. An-naumul mustaghriq ni usingizi uzamishao, alladhi la yabqa ma'ahu idrakun, usingizi ambao haubakii pamoja na usingizi huo hisia za mtu, kesha lala kabisa, anapita katika miji mbalimbali huko, pengine anazungumza na maiti huko kwenye usingizi wake, hayupo kabisa huko, hana hisia, anakoroma, hayupo kabisa duniani. Maa adami tamakkuni almaq'adati min al-ardh, tena isitoshe usingizi mzito huo mtu kalala pamoja na kukosekana kutuliza makalio mawili katika ardhi, kalala ubavu. Usingizi kama huo unatengua udhu moja kwa moja. Lihadithi Safwan ibn Assal, dalili yake ni kutokana na hadithi ya bwana Safwan ibn Assal radhiyallahu anhu qala, amesema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaamuruna, alikuwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu akituamrisha sisi, idha kunna safran, tunapokuwa safarini, alla nanzia khifafana, kwamba tusizivue hofu zetu, thalathata ayamin, kwa muda wa kutwa tatu, wala layaliyahunna, na kucha zake, illa min janaba, Isipokuwa tukipata na janaba tuzivue tukote. Lakini min ghaitin wa baulin wa naumin, lakini kutokana na haja kubwa na ndogo na usingizi, pale udhu utakuwa umetenguka tu, tutawadhe tu basi, na kwamba hofu zetu tusizivue, tutapaka maji juu yake tu basi. Mlango wa hofu unakuja baadaye mbele. Hapa amekusudia kuonyesha kwamba usingizi unatengua udhu, ndio maana Mtume akasema kwamba utatawadha, lakini kutawadha kwako usizivue hofu tu. Akautia usingizi pamoja na vitu vitatu, pamoja na vitu viwili, choo kikubwa, choo kidogo na usingizi. Ina maana usingizi vile vile ni kama haja kubwa na ndogo katika kutengua udhu. Hadithi hii rawahu Ahmad, amesimulia Ahmad wa Nasai wa Tirmidhi wa sahahahu, na Tirmidhi akasahihisha. Alafu anasema Sabiq, fa idha kana an-naimu, pindi atakapokuwa huyu mwenye kulala, jalisan, amekaa kitako, mumakkinan maq'adatahu min al-ard, ametuliza hasa makalio yake kwenye ardhi, kama ambavyo tumekaa sote sasa hivi msikitini hapa. Amekaa kama hivyo kwa mfano, alafu kaja usingizi, anayumba yumba, anakwenda kulia, anakwenda kushoto, anakwenda mbele, anakwenda nyuma, anasinzia basi, lakini katuliza makalio yake katika ardhi. Anasema kwa kukaa hivyo, la yantaqidu wuduuhu, hautenguki udhu wake. Wa ala hadha yuhmalu hadith, na juu ya hoja hiyo ndiyo inapochukuliwa hadithi ya Anas radhiyallahu anhu qal, ambaye amesema kana ashabu rasulillah, walikuwa masahaba wa mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama, yantadhiruna al-ishaa, wakisubiri sala ya Isha al-akhira, hiyo isha ya mwisho hiyo, wanaingoja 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 wanaingoja. Na siku nyingine Mtume isha hii alikuwa anaicheleweshea wakati wake kwa maksud, kwa sababu isha Mtume akipenda iswaliwe katika nyakati kidogo ziloingia kwenye usiku, kama vile saa 3, 3:30, 4, 4:30, akipenda sana Mtume hivyo, kwa sababu alikuwa anachukia mtu tena kuzungumza upuuzi mwingine wa kidunia baada ya sala isha. Akiwaona maswahaba hawajaingia wengi msikitini mle, wanakuja mmoja mmoja, Mtume hatoki ndani kwanza, anaichelewesha kwa maksudi. Kisha akitoka akisalisha, anawaambia watu, inna hadha la waktuha, huu ndo wakati wake isha hasa, laula an ashuqa ala ummati, laiti kuwa mimi sioni tabu juu umati wangu. Lakini akiona jamaa imetimia vizuri mapema, na swala ya jamaa kila ikiwa kubwa zaidi jamaa yake ndio thawabu kubwa zaidi, basi pale Mtume anaipiga mapema. Basi kana ashabu rasulillah, anasema Ibn Abbas, Anas ibn Malik, walikuwa masahaba wa Mtume yantadhiruna al-ishaa akhira, wakiisubiri swala ya mwisho ya usiku hii ya mwisho, hatta takhfiqa ruusuhum, mpaka vinayumba vichwa vyao, vinanepa, anakwenda mtu kulia, anakwenda kushoto, anakwenda ngoe kampirani vile, yatokea kutia heri tu mtu chini yako amekaa naye, ukatoka kulalia mtu chuma hivi, kalala yombo mtu kimpisha hivi lego kalala, lakini katulia, kaweka makalio katika ardhi barabara. Basi anasema sawa Mtume, wanafika mpaka takhfika ruusuhum, vichwa vyao vinayumba huku na huku, lakini thumma yusalluna wala yatawaddauna, kisha wanainuka pale wanaswali na hawatawadhi, kwa sababu wao masahaba wa Mtume walielewa kitengua cha udhu barabara. Hadithi hii ikawa ni hoja kubwa sana kwamba usingizi wa aliyekaa kitako kikao hicho haumtengulii udhu wake, ila unaweza kukutana na hadithi kwa mfano kwenye kitabu Bulughul Marami, hapa huyu Said Sabiq hakuzitaja hadithi hizo. Hadithi hizo kwa hakika ni dhaifu katika masnadi yake, lakini hadithi dhaifu vile vile unaweza ukaikamata ukaitumia kama hakuna hadithi sahihi inayoivunja hiyo, au hadithi dhaifu inatumiwa katika mambo ya kuhimiza mambo ya kheri. Unaweza ukaitumia mpaka hadithi dhaifu ukamhimizia kufanya kheri. Kuna hadithi dhaifu isemayo al-ainu wikahu sahi, jicho ni kinga ya fahamu.
Fa idha namat al-ainan, yatakapofumba macho mawili, istatlaqa alwikau, imeondoka kinga ya fahamu. Waman nama falyatawadda, atakayelala bwana katawadha. Tukiendea ndipo hadithi hii sasa, hoja hapa tunaikubali hii. Hii ni hoja inakubalika kwamba imeonekana kwamba usingizi umenyoka kitako, kitu kama hichi haumtenguli udhu, kwa sababu masahaba wa Mtume vichwa vyao vikiumba wanaenda wanaswali bila kutawadha, na pengine Mtume akiwaona pale kwa maana pengine tuchukulia hivyo. Tukiendea ndipo hadithi hii kwamba macho ni kinga ya fahamu, ni kweli bwana. Macho yakiwa wazi, ile fahamu yako inajijua hasa kwamba sasa nipo barabara. Lakini macho yakifumba, mzee wangu, hata kama umekaa kitako katuliza makalio barabara, unaweza ukatoa fusaun au dhuratun, mwenyewe huna habari. Si mnakumbuka nini fusaun na dhuratun? Mmezungumza punde hivi sasa hivi katika mlango ule wa yatokayo katika upepo. Unaweza ukatoa fusaun, pumzi au sauti hasa, na watu wote wakapiga hii, nani huyo? Na mwenyewe una habari na yumba tu, kwa sababu ile kinga ya fahamu haipo. Mtu ushakuwa hayupo. Kuna watu wanalala completely, wamekaa kitako, kitako kidogo bado. Watu wanalala wako wima. Tunaswali na watu wanaswali tarawehe na mzito wadogo hapo miguuni. Kuna watu wanalala wana steering ya motukari na wamepakia abiria huko nyuma chungu nzima, roho za watu wanazo. Chuma anakitia majanini hivi na mtu unatuua anakaa sawa hivi, kesha lala kabisa kwenye steering. Si ana roho za watu pale, gari anaendesha na mvumo na kila kitu, na mbele kuna mataa kule barabarani na ghasia, kesha lala. Ukiendea vipo hadithi na udhaifu wake, al-ainu wikahu sat, jicho ni kinga ya fahamu, likilala jicho ile kinga imeondoka kwa hakika. Sasa hadithi inasema dhaifu hiyo, fa idha waman nama falyatawadda, anailala akatawadha, ili kujiondoshea mtu wasiwasi, ingawa mategemeo yapo ya usingizi kwa kitako mtangulie udhu, ili mtu asije kaswali kwamba hana udhu, maana swala bila udhu haikubaliki, ile katawadhi bora. Hususan kwetu sisi Unguja maji yetu bure kabisa hapa. Kuna baadhi ya watu bwana maji kwao ni mali sana bwana. Anaweza akasema kwamba mimi nitegemea kwenye hoja ile bwana ya kusinzia mpaka yumba kitauna ndii bwana. Masahaba Mtume tawadha nini wameswali bila kutawadha bwana. Kwa sababu maji ghali, maji tabu. Na pia vile vile kujadili udhu ni kitu ambacho kipo katika dini. Unaweza kuwa unao udhu kamili, ikakujia tu kwamba nimekaa muda mrefu mie bwana, nimekaa muda mrefu tokea magharibi pale, pengine masala na udhu tokea alasiri, mwenyewe umekaa darasani pale, alafu ile magharibi ukasali pale pale, darasa iko pale, ukaa kitako pale, alafu ukaona ingawa udhu nao, lakini nimekaa muda mrefu nakwenda kuujadili, kuutia mpya. Iko vile vile hiyo, unaweka udhu juu ya udhu. Kwa hivyo haya masala ya usingizi, hii hoja ni kabisa imetegemewa, inakubaliwa na Jamhuri ya Waislamu wote. Kwa hadithi hii ya masahaba kuinuka kuswali bila kutawadha, moja kwa moja imekuwa ni hoja hii. Lakini kuna nyingine dhaifu zinazoweka kwamba ile kinga ya fahamu ya mtu inaondoka akilala. Kuna watu bwana wanalala bwana, wana steering za motukari, wanaamshwa maringi yameshaingia msingini kabisa, na sawa mtu kabisa. Kwa hivyo rawahu Shafi'i, hadithi ile masahaba kuinuka kuswali pale bila kutawadha kwa usingizi wao kwa kitako ule, wameisimulia Imam Shafi wa Muslim wa Abu Daud wa Tirmidhi. Wa lafdhu Tirmidhi min tariqi Shu'ba, na tamko la Imam Tirmidhi katika njia aliyopokea bwana Shu'ba anasema laqad ra'aytu ashaba rasulillahi, mimi kwa macho yangu nimewaona masahaba wa Mtume yuqiduna lisalati, wanazindukana kwa ajili ya swala, na nimewakuta hatta la asma'u li ahadihim ghatitan, mpaka mimi ninaweza kusikia kwa mmoja wao mkoromo bwana, mtu analia mkoromo. Thumma yaqumuna fayusalluna, Kisha wanasimama wanaswali, la yatawaddauna, hawatawadhi. Ni hoja kwa hakika. Faqala Ibn al-Mubarak, akasema Ibn Mubarak, hadha indana, hivi ndio kwetu sisi ilivyokubalika, wa hum julusun, na hao lakini wamekaa kitako, si kwamba wamelala ubavu, wamekaa kitako. Ni hoja ipo, lakini ukizingatia vile vile huo usingizi bwana, anaweza mtu akalala kitako tako na akalala kweli kweli na akafanya kila kitu hapo hajibu. Sasa kwa kujiondolea wasiwasi bwana, kule kutawadha inakuwa ni aula, ni bora zaidi.